Nini mpaka ushikwe mkono?
Ngoja, subiri. Kwende huko.
Ngoja kwanza.
Tende bwana wewe.
Sio.
Mjini kunagongwa.
Huku mjini magari hayakwishi.
Semaje, nisikilize, pamoja na hayo yote, bora tungebaki huko Kigoma kuliko nikuja huku, mtu akutusaidia hakuna wala hakuna lolote.
Sikiliza.
Tutapata hapa hapa.
Watu tutasaidia tutapata.
Utapata wapi bwana? Toka lini bwana? Utapata wapi bwana? Vitu vingi tujiangalie ujue, hata kama
Hii ndo Dar es Salaam. ITV iko Dar es Salaam, Radio 1 iko Dar es Salaam, Capital TV iko Dar
Huyu mzee huyu.
wewe huku ule Zomboko utampata wapi ujue?
es Salaam. Tunampata Zomboko.
Thubutu. Oho.
Tutampata tu.
Tutafute mtu akuweza kutusaidia, tuambie.
Mzee, sikiliza nikwambie kitu.
Wewe tulia.
Hapa tunaenda wavumi lakini wapo. Lakini sasa kabla tujaenda wavumi lakini wapo, tunatafuta mwenyeji kwanza kutufikisha. Wewe tuende.
Hiyo weka huko. Sio mpaka kila kitu uelekezwe. Mbona unakuja kuomba kazi unaeleza CV zako zote?
Sawa boss, sawa boss.
Alafu mteja akija lazima utabasamu. Wewe umekaa namna hii bwana, kama unauza sumu.
Basi hamna tabu.
Kuongozana na wewe bwana, hata tumeongozana na Power Bank, tutasaidia hata sisi.
Sio kwa wewe ndugu yangu, huna lolote, ukiambiwa maneno huelewi, wewe huwezi ukaelewa.
Kweli. Mimi na
Mimi ninachokizungumza kitu chenye msingi, kitu chenye busara.
mzee kule Kigoma ndio tungekaaga kila siku na sana yetu, tutajiigizia wenyewe wenyewe, lakini huku tumekuja mjini huku kuna ITV, kuna Capital TV, kuna Radio TV, Radio
Kuna East Africa.
Ah, fanya kazi bwana, sio mpaka muelekezwe. Umeelewa sijui?
Nimekuelewa.
Sasa kwa hiyo elewa unavyoelekezwa.
Hamna tabu.
Lazima utafukuzwa kazi hapa.
Kutoka Kigoma maneno mnayozungumza ni maneno hayo hayo tu. Eh bwana, fanyeni mipango, mipango haifanyiki.
Sasa
Inakuwa mimi nimeshachoka, nataka nirudi Kigoma.
tutafanya mipango
Mkongo, wewe una namba ya yule mshikaji yule msanii wa huku Dayu.
Wa huku da Mkwere mimi nitampigia simu.
Nani yule Mkwere? Pigie simu.
Piga, piga.
Sasa wewe unagombana, unataka kupigana na nani labda kwa mfano?
Ah, sio kama nataka kupigana.
Ah, acha maneno sasa.
Tunaongea, tunazungumza. Okay, ongea naye. Kama vipi mimi nipeni nauli yangu nirudi. Nyinyi mbaki huko.
Ah, wewe mzee una makelele sana.
Ah, sio ah.
Halo?
Halo? Mkubwa.
Mwambie sisi wote tunategemeana hapa.
Acha maneno basi na wewe. Mkubwa. Mkubwa.
Naongea na nani?
Ah, Maringo 7 7 77 miguu ya zamani, sura mpya, jicho loloto.
Na wewe taja jina, usijisifie mpaka kakata simu.
Mkongomani yule wa Kigoma.
Wewe sasa ni nani sasa? Ah, wewe yule ambaye unaigizaga kama Mkongo. Unafanya nyenye ka beberu. Ah, okay. Kwa hiyo mko da.
Tuko Dar es Salaam hapa.
Hapa posta.
Posta, posta, posta.
Mwambie roundabout.
Uko da eh? Sasa tunaonana vipi ndugu yetu?
Kwa hiyo mtaka kuonana na mimi, si ndio?
Tunaelekea hapa kidogo, kuna sehemu tutakafu uje utufate basi. Hapa tunaelekea sio Kigogo, huku huku posta.
Mwambie mjini.
Mjini huku.
Ah, basi njooni, mimi niko mtaa huu wa Samora. Uliza hapo Fashion Avenue hapo saluni.
Anza kwenye bisimini?
Kwa bismillah ndio wapi?
Basi tutauliza, tutakuja hapo kwenye bisimini.
Mko wangapi kwani?
Sasa kupapata hapo kwenye disimini hapo ndio shughuli.
Tuko watatu, yule babu, yule mzee mzee yule anabinukaga sarakasi, na yule dada yule anaigizaga kinyaru. Safina.
Haya, basi mtanikuta.
Aya mkubwa.
Anasemaje?
Tuulize kwa bisimini.
Na wewe ndugu yangu bwana Jafari umezidi. Yaani miaka yote mshahara unapokea lakini mtu unenepi. AC unakula bure tu lakini bado tu. Ah, Jafari bwana unaniangusha ndugu yangu bwana. Maisha yaendi hivyo, kwa nini usilizike?
Kongo mpaka nimekuja Tanzania nimefika
Wewe ushazoea kutembea tembea tu zurura zurura kila mahali.
Tatizo sio kutoka. Tatizo kutoka.
sio kutembea, unatafuta maisha.
Maisha gani unatafuta namna hii bwana?
Maisha lazima utembee mzee.
Mimi mpaka umri wangu nimefika hapa sasa hivi wala sija.
Sasa hapa tutachenjiana.
Mimi naongea.
Tutachenjiana.
Mimi naongea. Paka vijana. Mimi mambo mengine unajua mimi kama no.
Ah, mzee wewe.
Ndio maana watu wananiambia mimi mkorofi, lakini mimi sio mkorofi. Umesikia sister?
Tunatiana aibu hapa Dar es Salaam, sio Kigoma.
Kwa hiyo tupigane bora, si ndio?
Akuzivanga mimi ndo aibu hapa Dar es
Ah, mambo hayo sio.
Tusipigane.
Salaam. Anza na huyu mzee.
Pigane mzee.
Tunaongea, tunaongea hapa, tunaongea hapa, tunaongea.
Anza hapa mjini, twendeni taratibu.
Ah, twendeni basi. Mbona mna maneno maneno? Mimi sipendi maneno.
Unajua nyinyi binadamu tunaangaliana kwenye uso tu, umeelewa? Lakini mambo mnayafanya hapa kwenye duka hili. Nitakuja kumwambia mama Dubai. Sikufichi. Wewe mwaka huu kazi huna. Umalizi wewe. Ah, hawezi kusamehewa. Umeelewa? Itakiwa mtu kwanza uwe mwaminifu. Mbona bwana? Sasa wewe mambo madogo madogo unafanya, lakini kunenepa unenepi. Tufanyeje sasa ndugu yangu? Tukufanyia operation? Kwa nini unenepi? Utajitahidi kunenepa, si ndio? Utajitahidi kunenepa, si ndio? Mpaka mwisho mwezi wangapi kama usiponenepa uache kazi? Mwaka kesho. Yaani kusubiri mwaka mzima usinenepe. Ah, kazi una.
Mama Dubai wewe, namwambia kabisa huna kazi. Hapana. Nyie shauri yenu. Hapa nawaona hapa wote, naona hadi roho zenu hapa. Ukichukua simu tunakuona hapa. Tena mambo mchezo mchezo tu. Mambo mtandao tu. Mimi nakwambia. Kazi huna wewe. Na sasa hivi nitamtembelea mmoja mmoja nyumbani kwake. Hakuna. Nitakuwa na ziara ya kushtukiza hapa. Kila mtu nyumbani kwake. Fanya ujanja ujanja wa macho bana. Acheni mambo haya kwa hiyo bwana. Wewe namna hii, takiwa mtu akiingia dukani mnampokelea kwa tabasamu. Wewe unanuna namna hii.
Mimi nilikwambia mapema, Dar es Salaam, Dar es Salaam, Dar es Salaam nini?
Hii ndo Dar es Salaam. Bandari salama, Dar es Salaam.
Salama iko wapi?
Wewe mzee umekaa. Umependa sana kukaa Kigoma.
Mimi sitaki hata kuongea. Dar es Salaam yenyewe ndio hivyo, kama hivi moto
Bora ya
Amekuja, amekuja.
unawaka bwana. Chumvi.
Ah.
Ah.
Mkwere mwenyewe.
Mambo.
Bien.
Ah, we. Ah, we mzee bwana, nakuna una video tu.
Nimetoka leo joto.
Una nevi.
Leo joto limetoka.
Eh? Ah, jambo dada.
Nashukuru sana. Jambo bwana.
Mambo?
Shwari ndugu.
Nashukuru, nimefurahi kuona.
Ah, asante sana. Mambo yanakuaje?
Iko bien. Shwari.
Ah, ndio wewe.
Ah, ndio Dar es Salaam hapa.
Ah, karibuni.
Wapi humu?
Ah, bwana wewe.
Umo kwani?
Je, mnafiki Kigoma hapa karibu.
Humu ndo Dar es Salaam.
Asante bwana. Wow, Dar es Salaam.
Karibuni.
Hello ma'am, how are you?
Thank you.
Okay, would you like to do any service?
Ndimtage palukunzo pakati pataga vao ndivakufyanga mnana ndi mundu la vabi ndimgona sipapune.
Ndio vile malengo 7 7 7 7 miguu ya zamani jembe
Ah, wewe nani Kigoma? Njoo tuongee bwana huko.
Haya, mzee matata ndio.
Babu.
Na.
Unafikiri anajua Kiswahili yule? Ah. Blaza. Shikamoo. Sasa ni bwana, nilikuwa nazima gari mara moja. Ah, siwezi kuchelewa mara moja tu kakaangu. Ni azime, siwezi kuchelewa. Ah, kwa hiyo nichukue funguo. Funguo iko hapa eh? Haya, asante kakaangu. Sichelewi, sichelewi. Haya. Ngoja nichukue funguo pale ili kidogo nikatembee mjini. Sawa. Karibuni sana mzee. Hapa ndo Dar es Salaam, muona bwana.
Asante bwana.
Simama, simama, simama. Wewe mnakuwa waoga. Na hii ndio ofisi yangu mnavyoona.
Ndio.
Hao wote ni wafanyakazi wangu.
Ah.
Nimejipanga.
Hata huyu.
Hadi Kiswahili huyo.
Ah.
Hi. How are you?
Hi, fine, and you?
Okay.
Haya haya.
Welcome to salon.
Alright. Sasa ngoja nichukue funguo kidogo.
Tusubiria hapa.
Key please. Atende, let's go.
Ah.
Twendeni nyinyi bwana. Mbona mnakuwa waoga waoga?
Tuambie. Haya, asante. Tutakuja tena mwakani.
Sasa chukue gari hapa. Brother da. Da umeiona?
Ah, tumeiona.
Hongera bwana, una maendeleo.
Ah, umejipanga.
Magari. Umeiona da?
Ah, kubwa.
Hapo angalia.
Unaona magari yanavyoniheshimu? Unaona yanavyoheshimika?
Sasa.
Hapa mnaweza mkasema mbona hatuoni milima? Umeelewa?
Kweli.
Are you understand?
Ah, stendi hapa iko mbali sana.
Sasa lazima
Kutoka pale Kigoma mjini mpaka kwenda stendi. Mbali sana. Ndio maana.
Asiamanishi stand ya basi na umenielewa?
Mbona unajua kuna kitu kimoja,
Umeelewa?
Eh?
unajua Kigoma ni mbali.
Umeelewa?
Umeelewa bwana? Kwa sababu lazima uwe na pande mbili za maisha.
Sana sana. Mimi hapa alipo nishachoka huyu.
Kama mimi nilivyofanya. Kama vile umeona mna saluni, na duka la simu, na gari ziko barabarani zinatembea. Hapo nje sana hapo. Si umeelewa? Kwa hiyo najiamini mimi mwenyewe kwa na vitu ninavyovifanya.
Ngoja kwanza. Ulipata pataje?
Ah, kuhangaika mzee bwana.
Eh?
Umri wako ushakwenda. Yaani hiyo kama penati ya mwisho.
Kwa mimi siruhusiwi au?
Yaani wewe umri wako wewe.
Ah, kwa mfano siruhusiwi
Kufanyaje?
kwa na mali kama zako.
Hamna, jengeze. Tena kwa mfano kama wewe kijana, sasa hivi ndio muda wako wa kupigana.
Kweli? Kweli.
Umeelewa bwana?
Na nani?
Ah, manispaa.
Ah, ku expire bado, ku expire bado.
I don't know, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Please, I'm coming.
Amejipanga?
Sana. Huyu dogo ana hela sana.
Wacha.
Kweli.
Hela nazo. Lakini sasa unajua unataka tufanye haraka. Unaelewa bwana?
Tufanye haraka kwenda wapi?
Haraka kwa.
Eh?
Mimi siondoki Kigoma.
Kwenda wapi?
Sikujipanga. Kwa sababu sasa hivi mimi umri unanitupa ujue.
Ah.
Sasa nisipofanya hapa haraka haraka mambo yatakuwa mabaya.
Sasa wewe mzee na wewe unaongea habari ya kuchangamka sasa hizi.
Kuchangamka.
Miaka yote ulikuwa wapi?
Miaka yote umekaa
Umeshazeeka.
Asio nilikuwa wapi?
huko.
Ushafikia nani finali ndo unataka kwenda haraka haraka.
Mimi nimehangaika sana. Mimi nimehangaika sana.
Ila usijali, sanaa inayo sabu. Wewe sini zako zote za kizeezee.
Blaza. Eh. Sawa blaza, nakuja, najua unataka kwenda kumuona mgonjwa. Blaza, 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 nini ndiye heshima yangu blaza? Nakuletea gari muda si mrefu, eh? Kakaangu. Usiponisaidia wewe atanisaidia nani? Eh? Ah, mimi niko kwenye ile baa ambayo unakaaga wewe. Nakuletea kaka, nakuomba nakuletea muda si mrefu gari yako, nakuletea kaka, nakuletea. Nakuletea, niamini mimi. Kweli kaka. Ai.
Ile Dar es Salaam nayo pia nzuri.
Ni sana.
Boss.
Ni watu wa manispaa.
Wanasemaje?
Wanataka kunipa contact ya kujenga uwanja mwingine kama ule wa taifa.
Ah.
Kwa hiyo contact wamenipa mimi. Ndio nawaambia jishughulisheni kwenye shughuli. Msiendekeze kwenye sanaa tu na huko.
Ulisomea na uinjinia?
Ni engineer nimesomea mjini hapa.
Unataka kujenga uwanja wa taifa
Mkubwa zaidi wa ule pale, yani unaingia ule pale mara 4.
Uwanja wa kwako wa serikali?
Amini contractor. Yaani uwanja ambao kutengeneza mimi, yani mechi 8 katika dakika 90 mechi 8 zote zinacheza pale.
Wewe Ah.
Hamna. Yaani ukiangalia hata bara la Ulaya uwanja huu hamna. Yaani mimi ndio contact zangu hizo.
kweli.
Mambo mengi.
Hauko vizuri. Sasa mimi nilikuwa naomba bwana niwe karibu yako tu. Angalau.
Ah, TRA. Ah, sorry. TRA yo. Ah, na wakwepi.
Huyu naye mkubwa huyu.
Umesikia kaka, tatizo sio kama nachelewa. Hii tai inasumbua pancha. Sio maneno kakaangu, naomba nitunzie heshima yangu. Na akimaliza kuziba tu hapa nakuja sasa hivi. Najua ndio unauguliwa kaka, naomba nielewe. Yaani pancha imechanganyikana kwenye eneo la baa yani. Yaani wewe niamini kakaangu, nakuja. Kaka, nakuja mimi, naomba niamini hii mara mwisho. Nakuja yani mara mwisho, yani muda si mrefu naondoka hapa. Haya, okay. Nashukuru kaka kwa kunilindia heshima yangu.
Mimi ndio maana nikakwambia twende Dar es Salaam. Dar es Salaam ndio kila kitu.
Ah, TRA.
Boss.
Nakwambia TRA sasa hivi wako peke. Kila sehemu unapokwenda wao hapo. Kila sehemu. Sasa hizi nyasi za uwanja bandia nitapata wapi? Kuna mtu mmoja anaweza kaletea nyasi bandia?
Nyasi
Hata za
Naitoa wapi?
nyumbani zipo.
kule Kigoma hakuna, zipo nyasi. Sio zile sanze, achana nazo.
Unafyeka tu.
Nyasi zile ambazo zinakaa automatic pale.
Si unataka nyasi mbichi, unaenda tu kule unafyeka polini mule una.
Sio za kule mkoani zile hazifai. Zile fake zinaoza.
Nifikiri za kufyeka.
Alafu zile zina udongo mwekundu.
Umeelewa? Kwa hiyo nijitahidi.
Unafyeka juu juu.
Sasa mkubwa, mimi ndio nishakuja hapa Dar es Salaam kabisa, ndio nishakuja hapa Dar es Salaam. Sasa mimi kurudi Kigoma tena siwezi kurudi.
Naomba funguo.
Tumia hela hii uweze kunani.
Naomba funguo ya gari. Naomba funguo. Yaani wewe hata kwenye maduka yangu sitaki nikuone. Naomba funguo. Wewe nani kakako bwana, nipe funguo.
Kaka. Bazangu hiyo. Kabisa wewe.
Mimi ndugu yako wewe, unanijua mimi? Naomba funguo ya gari.
Ngoja kwanza.
Wewe unani nakuazima gari?
Njoo tuongee basi. Come on bro.
Ah no, sio tuongee wapi?
Ah.
Nakuazima gari mimi. Leo unakwenda unakaa na gari, mimi nakwambia nataka kwenda kwa mgonjwa.
Bro.
Hebu naomba funguo. Na tabia yako ya kuja kwenye maduka yangu alafu ukaanza kufokea wafanyakazi mafuku. Naomba funguo.
Ndio alivyo bwana.
Naomba funguo wewe.
Akiongea naisha hapo hapo.
Naomba funguo. Funguo. Funguo ya gari naomba. Nakuja nyumbani pale unachukua mafriji, unafungua mafriji, unakula tu unavyotaka. Naomba funguo.
Ana utani huyu.
Leta funguo wewe.
Ha? Kwa hiyo sio gari sio yako kwani?
Na?
Gari sio yako.
Gari sio yako.
Gari? Ya kwetu ule familia.
Wewe na nani? Wewe una familia na mimi? Una ukoo na mimi wewe?
Si sema una gari nne.
Atoe wapi gari? Kila kitu nampa mimi huyu.
Amesema eti ana saluni, ana maduka ya simu.
Saluni, ana maduka ya
Saluni ile ya kwangu, maduka ya simu mimi ndo namiliki. Huyu bwana mdogo mimi namlea. Sawa bwana?
Lakini huyu si amesema wewe si ni kaka yake kabisa tu.
Mimi sina ndugu naye, kaka yake tu kwa sababu nimemzidi umri, lakini sio kabila moja wala sio ndugu yake. Sawa bwana? Mimi namlea huyu.
Na akasema wewe ndio unazimaga gari kwake.
Wewe uliwahi kumiliki gari wewe?
Wewe mchonganishi wewe.
Wewe uliwahi kumiliki gari wewe?
Amesema
Uliwahi kumiliki gari?
Bwana wewe mchonganishi utatugombanisha bwana.
Ngoja kwanza wewe. Subiri. Hii ulinunua pale dukani umechukua? Ulinunua umechukua tu.
Ngoja bwana.
Ah, wewe usifanye mchezo na biashara zangu. Hebu toa, vua. Vua.
Wewe. Ndugu vipi?
Unafanya masiara. Unajua bei yake pale dukani inauzwaje?
Kwa nini mnapenda kuigiza maisha ambayo sio
Acha mambo hayo.
Maisha ya kuigiza sio mazuri.
yako?
Mimi sitaki wewe.
Ango.
Bro we.
Kaondoka.
Maisha ya kuigiza sio mazuri ndugu. Mimi hapa kichwa ushanivimbisha kabisa. Yaani ulishaniumua, umeniumua, umeniumua.
Sasa ngoja kwanza, tunaondoka ondokaje?
Kuangalia ile maduka, kuangalia.
Kwani babu umekujaje?
Tunaondokaje sasa?
Wewe umekujaje?
Wewe kujifagilia.
Acha maisha ya kuigaiga bwana wewe.
Mnajifagilia mna hela wakati hela hamna.
Tuondokeni sisi.
Nguo mnaazima.
Tuondokeni
Mimi ndio mambo niliwakatalia haya bwana. Nimeambia oh, Dar es Salaam, Dar es Salaam.
Mimi naambia sasa mimi nitapajua pale ITV mimi napajua tunaenda, nimeambiwa ukipita Mwenge tunaenda kukutana na Zomboko, tunaenda kwenye kipindi chetu tunaongea. We maisha ya kuiga acha.
Mimi nikishindwa basi.
Acha maisha ya kuiga.
Unajifanya una hela kumbe hamna lolote. Mauzauza matupu, tumbo kubwa.
Wewe dada mnafiki wewe.
Anenepe kwa uongo yule bwana.
Nendeni Kigoma na mguu.
Tuandikie kupitia info@itv.co.tz.